Dr. William Ruto, mawaziri wetu, gavana wa jimbo la Kiambu, waheshimiwa wabunge, our investors, wananchi wa hapa Ruiru, hamjambo? Hamjambo tena. Happy New Year. Rais wetu, sisi wale ambaye umetupatia nafasi kufanya chini yako, tunafurahia sana ile mwelekeo umetoa ya maendeleo ya nchi ya Kenya. Rais wetu, ulituita pale Nanyuki, ukatupatia mpangilio wa kazi na kazi umepanga, na kila mtu ako na kazi yake, na tunafuata vile umeiga mfano ya kusukuma gurudumu la maendeleo. Your Excellency, your passion for the construction of affordable housing for the people of Kenya is in no doubt for two purposes. One, to give our people dignified houses, and number two, and most important, to create employment for our young people. Na kwa hivyo tukiwa hapa tunaomba wale wenye hii mradi na contractor, hii kazi ya mafundi na kazi ya mkono mpatie wakaaji wa hapa Ruiru wapate pesa mfukoni. Wale tungetaka mulete hapa labda ni engineer peke yake na mtu ya kulipa pesa peke yake, lakini hii kazi ingine yote tupatie hawa na pesa yao, ikiwezekana mwapangie siku ya Jumamosi, msiwawekee mpaka mwisho wa mwezi, wapate pesa yao. Na tunaomba pia wamama mjipange, wale mabwana zenu wakipokea pesa Saturday, mnakuwa karibu, ndio mnagawana. Ingine naenda nyumbani, ingine mnaachia wazee waangalie mambo yao. Your Excellency, juzi tumekuwa katika Nyanza na wewe na tukapokelewa vizuri, kwa sababu huko pia ni Kenya. Sasa wale watu ya Azimio walikuwa nafikiria huko tutakuwa na shida, hawalali, ati wakijaribu kushauri wewe ati vile utapanga kazi ya Kenya, oh, utaenda kanisa huko, oh, utaenda program huko. President William Ruto does not need your advice on where to go for church and where to go for development. He knows this country. In any case, nyinyi mambo ya kanisa msiongee. Mlikuwa mnasema mtafunga makanisa kama mungepata. Kwa hivyo hiyo maneno muachane naye. And we are telling these Azimio characters, please don't try to set an agenda for President William Ruto. The agenda for President William Ruto is clear in the Kenya Kwanza plan, and it is anchored on the social contract with the people of Kenya. So msitujaribu kwa kumpatia agenda atianzia huko, atienda kanisa huko, enda maendeleo huko. Kama mtu angesikiza agenda yenu na advice yenu, angezama vile mlizamisha serikali ya handshake. Nyinyi mlikuwa mnatoa advice kwa serikali ya handshake, mlikuwa mnatengeneza serikali agenda kwa serikali ya handshake. Ilizama haikuzama? Mngetaka rais asikize hiyo watu? Ukisikiza hiyo washauri, walikuwa na shauri wale wakaweka yao kwa shimo, wakaharibu Kenya, kukakuwa hakuna pesa. Barabara imekwama pale Gachie mpaka pale kwa Power kuelekea pale Kihara Gicagi, na imekwama kwa sababu, na nilisema pale Kasarani, tulipofika kwa hii serikali tulikuta hakuna chochote kwa store, hata panya walipotea kwa sababu hakuna kitu ya kukula. Kwa hivyo watu ya Kiambaa, tunaomba nyinyi msiumize hii kijana Kawanjiku. Rais anatafuta zaidi ya 900 billion kulipa makontrakta ndio warudi kwa barabara. It has nothing to do with these members of parliament. They are innocent. We inherited a problem ambayo ilikuwa created na wale watu ya handshake, and the president is trying to sort out that issue. Wewe King'ara, ukisema nilikuambia uzime simu, ungewaambia why nilikuwa nakwambia uzime simu. Don't just accuse me without saying why. Nimwambie ni kwa nini? Si huyu King'ara, unajua Alikuwa amekwama pale, hako huko, hako huko. Akaambiwa na watu ya Ruiru, sikia wewe, usipoingia UDA mpaka nyumba. Ndio akakuja akaingia UDA. Kuingia akaanza kutishwa, wewe urudi kwa Azimio ama tutakufungulia mashtaka, tutakushika Friday. Sasa akaona mtu mwenye ako na maarifa ya hii kushikwa ni mimi, akanitafuta, akanikuta mpaka nyumbani, aina inago thara. Sasa mimi kumsikiza nikamwambia okay, unaweza ogopa kushikwa Friday ufunguliwe Monday, nayo raia wakufukuza miaka 5. Sasa wewe utaamua hii kufungiwa siku 3 na kuwa nyumbani miaka 5 ni gani mzuri? Akaniambia afadhali nifungiwe kuliko nifukuzwe miaka ngapi? Sasa nikamwambia hii mambo ni kidogo, wewe funga simu mpaka Monday. Nilimshauri mzuri. Sasa akafunga simu, hakushikwa, amesimama, amechaguliwa, ni mbunge wa Ruiru. Lakini hata kama ungefungiwa, kwani ungekufa? Wewe bana, ukuwa muoga, hii kufungiwa ni kitu kidogo. Sasa ya mwisho, Your Excellency, hapa katika eneo hili, katika kaunti zetu hapa 5, tuko na shida ya dawa za kulevya na pombe haramu ambaye inaharibu watoto wetu. Si iko namna hiyo? Na tumepata regional commissioner mpya amereport pale Nyeri, na tuko na police commander. Tafadhali muanze kufanya kazi, hizi dawa za kulevya mpambane naye, na ile pombe haramu ambaye inaharibu watoto wetu mufanyie kazi. Naye gavana Wamatangi na magavana wengine katika eneo hili, hata nyinyi mumetukosea. Mume license each and every bar to be bar and restaurant. Sasa mnaweka kila bar kuwa bar and restaurant mkitafuta revenue. In the process we lose an entire generation. Sasa hata mkiokota hiyo pesa mjenge barabara, hii watoto wakikufa nani atatembea kwa hiyo barabara? We want to appeal to our governors to sit down and agree that they cannot license each and every outlet to be bar and restaurant to sell 24 hours. It is wrong, it is unacceptable. Hata kama mnatafuta revenue, governor, you cannot do it at the expense of our children. Let us have just one restaurant in a big town as bar and restaurant, ile ya kuuza 24 hours. Lakini nyinyi mmepeana kila pahali ni bar and restaurant. Sasa imefunguliwa asubuhi mpaka the following day. And that is one of the problems. So the governors, not just in this area but in Kenya, must make a decision that in pursuit of revenue, licensing every kiosk, every outlet to be bar and restaurant, you want to destroy an entire generation. And that is not right. So tungetaka mrudi pale chini mkubaliane, so that even as our officers try to deal with these challenges, you don't license what is wrong. Na kutoka hapo tunaweza ku make progress. Kwa hivyo rais wetu tunakukaribisha